Ya biashara Mkombozi. Benki yetu ya Mkombozi, kwa dakika 5 hizi nakusudia kuleta machache kwenu ninyi ambao ni wanafamilia wa benki hii ya Mkombozi, kwa sababu ni benki yenu.
Naam, bado tupo ndani ya viwanja hivi vya Benjamin William Mkapa katika siku hii ya leo ya warsha ya waamini wote wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Leo waamini wote wa Dar es Salaam wamekutana, wamekusanyika katika uwanja huu wa Mkapa kwa lengo la kufanya warsha ya waamini wote, ambayo na ikumbuke kwamba ni warsha ya pili.
Benki yetu ya Mkombozi imekuja na huduma mbalimbali ambazo tunazileta kwenu na ninyi sasa mzitumie ili
Ile ya kwanza ilifanyika Januari ya tarehe 29 na leo ni ya pili ya tarehe 24 mwezi wa 9. Ni mwendelezo matukio ya warsha.
kuleta matokeo ya kile ambacho benki imekusudia.
Pembeni yangu nipo na kaka au baba, yote mawili nitumie,
Kuna huduma tumeileta inaitwa huduma ya
Yote sawa.
yote sawa.
Sadaka Digital.
Basi nipo na baba hapa na pembeni yangu ajitambulishe majina yake na parokia anayotoka.
Katika kuboresha teknolojia, benki yetu imeanzisha na imeleta uvumbuzi
Kwa majina anaitwa Nicodemus Jonas Mlewa.
Sawa
wa kuhamasisha makusanyo mbalimbali katika
Mimi natoka katika parokia ya Mtakatifu Gaspari Mbezi Beach.
sawa sawa.
parokia zetu digitali, kwa mfumo ambao utakuwa ni salama, lakini pia utapunguza upotevu
Kutoka Mbezi Beach mpaka Taifa, ungetumia daladala, ungepanda magari mangapi?
Oh, kutoka Mbezi Beach mpaka hapa nimetumia magari mawili.
wa namna yoyote ile. Na tunavyozungumza sasa, takriban
Kwako haikuwa shida kushiriki?
Haikuwa shida kabisa.
50% ya parokia zetu ya Dar es Salaam zimekwisha jiunga na huduma hii ya Sadaka Digital.
Sababu ni ipi ili mtu ambaye yuko Kurasini tu hapo parokia Kurasini au Chang'ombe lakini kabaki nyumbani, sababu ni ipi ili azidi kushawishika naye?
Wito wetu ni kuomba basi parokia zote ambazo hazijafanya hivyo basi muweze kujiunga, kwa sababu faida yake ni kwamba
Sababu ni kwamba kwa hizi warsha zinatufundisha mambo mengi sana.
Sawa sawa
michango pamoja na makusanyo yote
Kwa sababu warsha ya kwanza nakumbuka nilishiriki,
sawa. Ni
yanafanyika
na
warsha ya pili
kidijitali.
ya kwanza
Kwa hivyo upotevu wa fedha
hii ya leo ni ya pili kwa kweli.
hii ni ya pili, yes, ni ya pili.
unakuwa umepungua sana, lakini pia
Na ya kwanza ilikuwaje?
Ya kwanza ilikuwa haikuwa mbaya, ilikuwa nzuri sana.
usalama wa zile fedha unakuwa ni wa kiwango cha juu. Kwa hivyo nitoe wito
Sawa
Kwa hiyo ndio maana kipindi hichi nikashawishika, hii siwezi kuikosa.
na niombe mababa paroko, lakini pia na
sawa.
Yeah.
viongozi wa halmashauri za walei katika maparokia mbalimbali, hasa yale ambayo hawajajiunga na huduma hii ya Sadaka Digital,
Na hii ya pili kupitia hii ya pili inaweza kukushawishi ya tatu kutoikosa?
Hii ya pili imenishawishi zaidi
basi waweze kufanya hivyo.
Sawa.
kwa sababu ile ya kwanza tulipata mafundisho mazuri, na kiufupi kwamba mimi ni
Lakini katika hilo katika kuboresha huduma hizi za kidijitali, benki yetu imekuja pia na huduma ya internet banking.
Ndio,
mwimbaji wa kwa kata ndogo.
Kwa hivyo mteja wetu anaweza akatumia
sawa sawa,
Yes, yani ni kwaya ambaye ni kwaya ya jimbo.
internet kupata huduma mbalimbali popote alipo.
ndio,
Hana sababu ya kufika tawi, hana sababu ya kuja pale ambapo atafika tawi lolote ili aweze kupata huduma.
Kwa hiyo mimi ni mwimbaji. Kwa hiyo kipindi kile, kipindi cha Januari tuliimba na safari hii tumeimba tena. Kwa hiyo hii imenipa msukumo zaidi wa kuja kuhudhuria tena warsha hii.
Kumbe popote pale alipo anaweza
sawa.
Hata kama ningekuwa siimbi, lazima ningekuja kwenye warsha hii kwa sababu ya kupata semina tunazopata kama hizi.
akapata huduma ya kibenki kupitia huduma hii au platform hii ya internet banking.
Na ndio swali ambalo lilikuwa linakuja hapa kwamba ningekuuliza kwa maana ya kwamba kama isingekuwa ni kwaya usingekuja, lakini bahati nzuri umeniwahi.
Sambamba na hilo, tuna huduma ya mawakala kupitia mawakala wetu. Sasa mteja wetu yeyote, kikundi, jumuiya ndogo ndogo, vyama vya kitume, parokia wanaweza wakaweka fedha zao kupitia mawakala wetu na zikawa salama kabisa.
Yes. Sasa kuna wapo wengine ambao wapo tu nyumbani hawana sababu ya kwa nini hawajaja kushiriki warsha hiyo, wakifikiria kwamba sababu kubwa ni pesa.
Lakini pia mtu binafsi ana uwezo wa kuweka na kutoa fedha zake bila tatizo lolote. Kwa hivyo kumbe hata wale ambao wanataka kupitisha mishahara yao katika benki ya Mkombozi wanaweza wakafanya hivyo, kwa sababu mawakala wetu wamesambaa Dar es Salaam, lakini pia na mikoani wapo wengi kabisa.
Nini ambacho unazidi unataka kuwaeleza kwamba warsha ya tatu inayokuja au matukio mengine ambayo kama jimbo inaandaa, ushiriki wetu unapaswa uwe mkubwa, kwa maana kwamba hata leo kwenye homilia takatifu Baba Askofu Msaidizi Msomba tumemsikia akisema kwamba kusanyiko hili liwe chachu hata katika makusanyiko mengine ikiwemo kuabudu Ekaristi Takatifu, maadhimisho mengine ya misa takatifu, tuwe katika wingi huu.
Kwa hivyo nitoe tena wito hili kwa jumuiya zetu ndogo ndogo, vyama vya kitume, parokia zetu, lakini pia na mashirika ya kitawa, basi tuanze na tufungue akaunti benki ya Mkombozi, kwa sababu sasa ni rahisi sana kuweka fedha, lakini pia ni rahisi sana kuchukua pale ambapo utakuwa unahitaji huduma.
Ipi sasa wewe darasa ambalo umelipata kupitia leo hii?
Lakini kwa dakika hizi mbili zilizobaki, nieleze pia huduma muhimu ambayo
Darasa nilolipata ni kwamba wale ambao hawawezi kuja kuhudhuria, naomba
Sawa.
pia tumekuja nayo kama benki.
wahudhurie warsha nyingine ya tatu itakayoandaliwa.
Baada ya kueleza hapa maboresho katika mfumo wa
Sawa.
Kwa sababu hapa tunajifunza mambo mengi, tunajifunza imani na tunazidi yani kiufupi kwamba tunakuza imani yetu iwe kubwa zaidi.
kidijitali, tuna huduma ya akaunti ambayo tumeianzisha inaitwa Community Current Account.
Sawa.
Akaunti hii ni mahususi kwa ajili ya vyama, kwa ajili ya parokia zetu, kwa ajili ya jumuiya ndogo ndogo, vyama vya
Kama hivi tunapata ibada kwanza, ibada ya misa, baada ya hapo tunapata semina kama hivi. Hizi semina zinatujenga sana kiroho na kimwili.
Sawa.
Kwa hiyo kwa mtu mwingine ambaye alikuwa labda hafikiri kuja kwenye warsha, warsha itakayokuja ambaye ni ya tatu, na mshauri aje ili aje ajionee.
kitume, lakini pia kwa ajili ya mashirika ya kitawa congregations, lakini pia taasisi mbalimbali ambazo tuko nazo.
Mambo ni mazuri.
Kama nilivyosema ni vituo vya afya na mashule katika maeneo mbalimbali.
Baadaye kuna mtanange kati ya mapadri na walei, alafu masista na WAWATA.
Sasa uzuri wa akaunti hii ni kwamba
Yes.
Tuzungumzie huu mpambano kati ya masista na WAWATA.
haina gharama yoyote ya uendeshaji.
Wewe utakuwa upande gani?
Hakuna makato yale unayoyasikia humo kwenye akaunti hii ya Community Current Account, tumeondoa makato.
Hapo ni pagumu kidogo, lakini mimi nitakuwa ni mtazamaji tu,
Kwa hivyo mteja anahifadhi
Mtazamaji.
sitakuwa upande wowote.
Kwa goli likianza kuingia goli kwa WAWATA unashangilia, likianza huku kote kote utashangilia.
Nitashangilia kote kote, yeah, kwa sababu wote ni watu wetu.
Sasa nitoe hamasa kwa
Wote ni watu wetu.
Yes.
jumuiya zetu ndogo ndogo.
Sawa, basi na sisi pia tunakwambia nyie wote ni watu wetu, kwa maana ya kwamba tunazidi kuwaletea matangazo, kila habari ya kanisa popote pale, tunazidi kukufikishia hapo ulipo, popote pale, injili kiganjani mwako.
Najua tuna ule wa kuweka fedha namna hiyo, lakini basi tusiweke pale ambapo kuna makato ya kila mwezi. Hebu tupeleke Mkombozi Benki ambako hakuna makato, hakuna gharama za uendeshaji.
Nizidi kukuhimiza kusubscribe channel yetu YouTube Jugo Media.
Lakini pia parokia zetu tuhifadhi fedha kupitia benki yetu ya Mkombozi, kwa sababu akaunti ile ya Mkombozi haina.
Asante sana. Asante.